Yako umetukuka Mfalme, peke yako umetukuka Bwana, peke yako umejaa uweza, peke yako umejaa upendo Bwana. Hulinganishwi na chochote Mwokozi, hulinganishwi na chochote Bwana, hulinganishwi na yote Mfalme. Wewe ni mkuu sana. Tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako, tunalihimidi jina lako, maana hayupo katikati yetu Bwana anayestahili kuinuliwa, anayestahili heshima, anayestahili kutukuzwa. Hakuna yeyote zaidi ya wewe. Peke yako ni mfalme mkuu, peke yako ni Bwana wa mabwana, peke yako umetukuka Bwana, peke yako umejaa upendo, peke yako Bwana ni wewe peke yako uliyetufia, ni wewe peke yako uliyetoa uhai wako Bwana kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana tuko kwenye madhabahu hii, ndio maana tunakuinulia sifa, ndio maana tunakutukuza. Matendo yako ni makuu sana, ya kushangaza katikati ya maisha yetu. Hatuwezi kunyamaza kueleza juu ya uzuri wako, hatuwezi kunyamaza kueleza juu ya upendo wako, hatuwezi kunyamaza kueleza juu ya mkono wako ulivyo hodari kwetu. Ni nani wa kutunyamazisha Bwana? Ni nani wa kutufunga vinywa vyetu? Maana tumekuona jinsi ulivyo, tunauona uaminifu wako kila inapoitwa leo, tunaziona fadhili zako, tunauona upendo wako. Yesu, asante kwa ajili ya huruma yako, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, namna ambavyo umeendelea kutushikilia, umeendelea kututetea, umeendelea kutupigania. Asante kwa ajili ya ibada hii tena ambayo Bwana umetupa neema, umetupa kibali kusogelea madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja kwako kwa sababu mioyo yetu ina shauku nyingi ya kukusikia wewe ukisema nasi. Mioyo yetu inatamani Bwana kusikia hekima yako, kusikia ushauri wako, kusikia maonyo yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba usinyamaze kimya, jifunue tena, jifunue tena, jifunue tena, jifunue tena jioni ya leo, jifunue tena useme nasi, jifunue tena Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema na maisha ya kila mtu ambaye Bwana yuko kwenye madhabahu hii na mahali popote alipo, ambaye Bwana tufuatilia katika jina la Yesu Kristo, ili kupokea kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Elimu yako Mungu na ikamsogeze hatua nyingine, hekima yako na ikamsogeze hatua nyingine kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tuhudumie watoto wako, maana tuko tayari kulisikia neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo. Damu yako inayonena mema na ikanene mema Bwana kwenye madhabahu hii. Damu yako na ikanene mema kwenye madhabahu hii. Damu yako na ikanene mema kwenye madhabahu hii. Na iachilia damu yako tena kwenye hii madhabahu. Na iachilia damu yako tena kwenye hii madhabahu. Na iachilia damu yako tena kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Damu yako na ikanene mema kwenye mbingu za mahali hapa. Mbingu zikawe upande wetu, mbingu zikafunguke zikawe upande wetu katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya uaminifu wako. Utukufu na heshima na uweza ninakurudishia wewe. Asante kwa kibali hiki ambacho umenipa kuendelea kusimama katikati ya watoto wako ili ninene kile ambacho Bwana umekusudia nikinene. Nijalie neema yako na nguvu na uweza na mafuta yatokayo kwako katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu Bwana na nitangulie, akashike kinywa changu ili nifanye kile ambacho Bwana umekusudia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, Praise and Worship Team, kwa ajili ya utumishi wenu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Makomando wa Yesu, sema amen. Makomando wa Yesu, haleluya. Walioshinda, haleluya. Washindi, tumpe Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Yaani miongoni mwa makomando, ninyi ni makomando. Watu ambao Wa kweli wanampenda Yesu, ninyi mmedhihirisha. Kwa mazingira ya Dar es Salaam, mvua leo ingekuwa shughuli. Yaani nilikuwa niko pale ndani najiuliza, hivi leo ipo semina au ndio wako nyumbani kwa mazingira haya? Kumbe wapo kwa kipimo cha kusukwasukwa na kushindiliwa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho ametupa kuendelea kusimama kwenye madhabahu hii tena, ili tuendelee kula na kunywa kwenye madhabahu yake. Nyakati hizi tulizo nazo, kama unapata neema ya kusikia neno la Mungu, mimi nakusihi tumia huo muda vizuri, kwa sababu ni nyakati ambazo kuna mchaka mchaka usio wa kawaida wa adui kutafuta kila namna ya kupandikiza cha kwake, kutafuta kila njia ya kupandikiza cha kwake. Kwa hiyo ukipata huo mpenyo wewe wa kuisogelea madhabahu ya Mungu aliye hai na kusikia neno la Mungu, mshukuru Mungu, natumia huo muda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kina neema sana ya mafundisho. Kwa ni kipindi ambacho pia unahitaji kujenga msuli wa imani yako kwa kiwango cha juu. Sijajua hizo nyakati za huko mbele, lakini maandiko yanatuambia ziko nyakati ambazo zinakuja, ambazo zitakuwa ni nyakati ngumu. Wengi wanatanga tanga huku na huko wakilitafuta neno wasilione. Kwa kipindi ambacho tunaliona neno, tunahitaji pia kutumia vizuri hiyo nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa chetu kama ambavyo tumeanza jana kinasema usinipunguzie mwendo. Kichwa cha somo ambacho tumeanza nacho jana na tunaendelea nacho kinasema usinipunguzie mwendo. Jina la Bwana libarikiwe. Na huu ni ujumbe wa mwaka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Si ndio Mungu ametupa kutembea nacho? Ndio maana tunaweka msingi nacho. Mwaka huu hakuna kupunguziwa mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani andika kwenye kibao cha moyo wako kwamba hakuna kupunguziwa mwendo. Yaani umeanza na mchicha, hakuna kupunguziwa mwendo. Nataka watu wanaoanza na mchicha waende kwenye maduka ya jumla, hakuna kupunguziwa mwendo. Wanaoanza na pipi mfuko mmoja waende kwenye maduka ya jumla, hakuna kupunguziwa mwendo. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaoanza kufuga kuku mmoja wakawe na mabanda ya kutosha ya kuku, hakuna kupunguziwa mwendo. Kila unachokianza ni shauku ya moyo wangu kwamba hakuna kusimama na kupunguziwa mwendo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukianzisha chochote tu au ulichokianzisha, semesha kabisa kwenye yale mazingira kwamba hakuna kupunguziwa mwendo. Bwana asifiwe. Yaani hata kama wamezunguka, unawaona wakati mwingine wachawi wanakuja wanazunguka hapo kwenye hicho ulichokianzisha, waambie hakuna kupunguziwa mwendo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Sasa jana na asubuhi tulipata nafasi ya kumtazama kwa sehemu huyu mwanamke. Bwana asifiwe. Huyu anayezungumzwa hapa ni mwanamke mmoja Mshunami, lakini tulipata nafasi ya kumtazama. Sio tu Mshunami, lakini ni mwanamke, Biblia inasema mwenye cheo. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa hana mtoto. Alikuwa anakaa yeye katikati ya watu wake na mume wake, lakini hana mtoto. Sasa tumeshazungumza kule nyuma namna ambavyo alipata kutambua mtumishi wa Mungu anapokuwa anapita katikati yake. Elisha alikuwa anapita Katikati ya ule mji. Alipokuwa akipita, yule mama alikuwa anamshurutisha aingie nyumbani kwake angalau ale chakula. Biblia imeandika kushurutisha. Maana yake alikuwa anatumia kila njia, alikuwa anatumia nguvu, alikuwa anambembeleza, anatumia kila namna ya mazungumzo kuhakikisha anaingia nyumbani kwake angalau apate chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwisho akafika mahali wakaamua kuzungumza na mume wake, akamwambia, huyu mtu anayepita hapa ni mtu mtakatifu wa Mungu, hebu ninaomba tumjengee chumba ukutani, alafu tuweke na kitanda, tuweke na meza, tuweke na kiti, tuweke na kinara cha taa, ili kila anapoingia kwetu angalau, anapokuja kwetu angalau aingie apate kukaa na kulala hapo na kula. Bwana Yesu asifiwe. Na wakakubaliana wakafanya hivyo. Mimi nakushauri pia, ikiwezekana pale nyumbani kwako mjengee Mungu madhabahu. Maana wao waliamua kumjengea Mungu madhabahu. Ikiwezekana hata kama sio kwa ajili ya watumishi, mjengee Mungu madhabahu mahali ambako unapatenga maalum kwamba hiki ni chumba cha ibada. Ukishatenga namna hiyo ni chumba cha ibada, ikiwezekana waite makuhani kabisa waweke wakfu kile chumba kwamba hiki ni chumba cha ibada. Ikiwezekana mnapofanya ibada zenu wakati mwingine mnaenda pale, mnafanya maombi pale, mnafanya na ibada pale, ni ibada za asubuhi, ni ibada za jioni. Jengee Mungu madhabahu ikiwezekana kwenye nyumba yako unayojenga, kwenye mji wako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjengea Mungu madhabahu, maana yake umemwambia Mungu ukae kwetu. Bwana asifiwe. Na ukishajenga madhabahu namna hiyo, tengeneza mazingira ya kimadhabahu kabisa. Ikiwezekana weka na vitu vya madhabahu, weka na meza, weka na kila kitu, weka na msalaba pale, weka na vyombo vya sadaka, ili mnapofanya ibada wakati mwingine mnatoa na sadaka kama familia. Mnaweza msiwe na sadaka wote kila siku, lakini ikiwezekana kila aliyenayo kila siku toeni na sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ambayo utaona kwenye maisha yako Mungu anafanya. Huyu mwanamke alimwambia mume wake, tumjengee huyu mtumishi wa Mungu chumba ukutani. Wakakubaliana wakajenga. Na haya walioyafanya yakagusa moyo wa Elisha. Elisha akafika mahali akamwambia mtumishi wake Gehazi, hebu muite yule mwanamke Mshunami. Alipomuita alimwambia, umetendea mambo makubwa, haya yote uliyofanya, hebu tuambie ni kitu gani sisi tukutendee? Na Elisha alikuwa anaona kwamba anacho kitu cha kufanya. Kitu gani tukufanyie? Je, tukuombee neno kwa mfalme au kwa jemedari? Akasema, mimi nakaa peke yangu katikati ya watu. Gehazi akamwambia Elisha hana mtoto, sema kamuite mumewe. Alipokuja akamwambia, panapo wakati kama huu mwakani utakumbatia mtoto. Bwana asifiwe. Sasa tumezungumza mtoto amepatikana, lakini mtoto akashikwa na ugonjwa akaumwa, akafika mahali akafa. Sasa alipokufa ndio huyu mama anatafuta kumfuata Elisha ili akamjulishe habari za kifo cha mtoto. Ndio anamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana asifiwe. Sasa nimekuambia mambo kadhaa, mambo matatu yaliyomsukuma huyu mama kumwambia usipunguze mwendo. Nimekuambia pia mambo yanayoweza kufanya, kama sio huyu mama, yanayoweza kumfanya mtu asipunguze mwendo. Jambo la kwanza nilikuambia ni dharura ambayo mtu anayo. Hii safari ya huyu mama ilikuwa ni safari ya dharura. Lakini jambo la pili ni muhimu. Hii safari anayoenda ni ya muhimu sana. Kwa hiyo kwa sababu ni ya muhimu, ni dharura na ni muhimu, hahitaji kupunguziwa mwendo. Lakini jambo la tatu nikakuambia kinachomfanya asipunguziwe mwendo ni kwa sababu hii safari inatakiwa aende na kufika kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema tutazungumza sana kwenye eneo la wakati, kwenye eneo la muda. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Asubuhi tumezungumza kidogo juu ya umuhimu wa muda. Asubuhi tumezungumza kidogo juu ya umuhimu wa muda. Na leo nizungumze Na wewe tena juu ya thamani ya muda kwenye safari yako. Thamani ya muda kwenye safari yako. Mtu yeyote anayesafiri ni lazima awe anafahamu safari yake ina umbali gani, lakini pia ni lazima ajue kulingana na umbali, ajue muda wa kuanza safari, lakini pia apige na mahesabu, natakiwa kufika saa ngapi. Nazungumza juu ya thamani ya muda kwenye safari yako, ni ya muhimu sana. Muda ni wa muhimu sana kwenye safari yako. Nasema yoyote anayesafiri ni lazima ajue jambo la kwanza, safari yake umbali wake ni kilomita ngapi, lakini ajue, akishajua umbali wa safari ni lazima ajue muda wa kuanza safari. Lakini tatu, ni lazima awe anajua atatumia masaa mangapi. Amen. Bwana asifiwe. Ukishafahamu unahitaji kujua kama ninaenda Mwanza, ni lazima ujue kinachonipeleka Mwanza kinanitaka nifike Mwanza saa ngapi. Kwa hiyo ukishajua natakiwa kufika Mwanza kwa muda fulani, ni lazima pia ujue kutoka hapa kwenda Mwanza nitatumia masaa mangapi, na hayo masaa ni kwa mwendo gani nitakaokuwa naendesha gari. Au kama sio unaendesha, ni lazima ujue utatumia chombo gani, utakuwa unaendesha gari au utatumia basi la kawaida, kwa sababu masaa utakayotumia kwenye kuendesha na masaa ya basi lazima viwe tofauti. Hauwezi kutumia gari lako binafsi na masaa yakaenda sawa na gari ambalo ni la abiria. Uchaguzi wa chombo unachosafiria, moja ya kuchagua, sababu ya kuchagua chombo ni muda pia unaotaka kuutumia kufika. Kwamba nataka nitumie lisali moja, nataka nitumie dakika 45. Kwa kama nataka kutumia saa moja na kitu kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, ni lazima nitumie ndege. Hakuna namna kama unataka kutumia saa moja utumie gari kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, hakuna namna. Kikao ni saa 3 asubuhi Mwanza, na wewe saa 12 uko Dar es Salaam. Hakuna muujiza wa gari yoyote, hata kama ni binafsi, utakayoitumia ikufikishe Mwanza saa 3 kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo utalazimika kutumia ndege. Na unapotumia ndege uwe na uhakika pia gharama haitakuwa sawa na basi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sio kama mnanielewa. Kama sio muda, basi unataka ufike ukiwa uko fresh, hujachoka. Kwa sababu ukitumia basi kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza utafika huko hoi. Ila ukitumia ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza utafika ukiwa bado na nguvu zako, uko vizuri. Yaani saa nyingine kama kuna mtu ametoka pale Ubungo mimi ninapoishi akaenda Kariakoo amekutana na jamu, Wewe umeondoka Dar es Salaam, umeshafika Mwanza, yeye yuko kwenye foleni. Yuko hapo hapo Dar es Salaam, ametoka tu Ubungo, anaenda Kariakoo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye safari ni lazima ujue kwamba natakiwa kufika kwa muda gani. Kinachomfanya huyu mama aseme usinipunguzie mwendo, anataka kuwahi kitu, anataka kumwahi Elisha kabla Elisha hajaenda mbali, kabla Elisha hajafika mbali, anataka kumwahi. Kwa hiyo kuna vitu lazima ujue kwenye maisha. Kama unahitaji kuwahi, ni lazima jambo la muda ulipe thamani sana. Sio kama unanielewa. Kama unahitaji kuwahi, kama unahitaji kufika mapema, lakini pia ukiwa fresh, ni lazima jambo la muda ulipe thamani ya kutosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima utengeneze mazingira ya njiani kwamba njiani kuko salama. Kama unaendesha, kuna mazingira mengine utaendesha gari kwa sababu unawahi. Unaweza ukafika, sasa hiki siwafundishi mwende hivyo, lakini unaweza ukafika mahali usiangalie hata trafiki barabarani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unawahi na dharura. Kama vile ni gari ya wagonjwa. Bwana asifiwe. Kuna magari mengine hata sio ya wagonjwa, wakati mwingine na yenyewe kuyasimamisha ni kazi, kwa sababu wanaenda kwa dharura. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda mahali, anaendesha ni spidi, akasimamishwa mara ya kwanza, akawasha taa, ameondoka. Akasimamishwa mara ya pili, akawasha taa. Wale trafiki ni kama walipigiana simu. Baadaye akaona hawa wanamsumbua, akasimama, akamuuliza una shida gani? Wamepigiana simu, ameambiwa spidi yako ni kali, umesimamishwa mahali fulani haukusimama, umesimamishwa mahali fulani haukusimama, na huko spidi. Akamwambia, unafikiri hiyo ni bahati mbaya? Unafikiri nimeendesha spidi hiyo kwa bahati mbaya? Na unafikiri sijui? Naelewa, kwa sababu ya umuhimu wa safari nayoenda, ndio maana naendesha kwa spidi hiyo. Ila usijaribu sasa, kwa sababu yeye kuna mahali ameshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kuna mahali anashikilia. Maswali tu ambayo amempiga yule trafiki, wenyewe akafika akamwambia, mkuu, naomba uende. Wanamna tu wanaweza kujua huyu ni mtu wa namna gani. Okay, tuache mazingira lakini ya kwake, lakini alikuwa anamwambia naelewa kwamba ninaendesha spidi kubwa, ila ninaendesha hivyo kwa sababu natakiwa kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tunahitaji kufika, narudia tena wapendwa, swala la kuupa muda thamani ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana. Na moja ya kitu ambacho kama sio Watanzania wengi tulio Afrika hatujali jambo la muda kabisa. Na hapo ndio tumebanwa, tumekula hasara. Hatujali jambo la muda sisi kama sio Watanzania wa Afrika. Hauwezi kufika kwa wakati uliokusudiwa. Yaani hata kwenye kazi yako huyo mtu, hasa afadhali hata aliyeajiriwa wakati mwingine anaweza akaenda kwa sababu lazima, lakini aliyejiajiri, yani wakati mwingine na ofisi yake anafungua anavyotaka, sio wateja wanavyotaka. Kwa sababu hata kama Umejiajiri, lakini mwajiri wako ujue kwamba ni mteja. Kwa lazima uende kulingana na wateja wanavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mhubiri, twende tena Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Unaweza kuandika mpaka wa 11, lakini nataka ule mstari wa kwanza na wa 11. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, andika mpaka 11. Lakini nataka ule mstari wa kwanza na wa 11. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ule mstari wa kwanza. Kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa 11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kila kitu tunachotaka kukipata ni kizuri kwa wakati. Kila safari ili tuifurahie ni lazima hiyo safari tufike kwa muda. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Hakuna chochote ambacho utakihitaji ambacho hakihitaji muda. Kila kitu kinahitaji muda, na thamani ya kila kitu iko kwenye muda. Ili tufurahie hicho kitu ni muda. Ili tufurahie ibada ni muda. Ili tufurahie hata ndoa, lazima mambo ya muda yazingatiwe. Yaani lazima ujue muda wa kuwa na familia, muda wa kuwa kwenye ibada, muda wa kuwa pia kazini. Ukileta mchezo usipojua kubalance muda, sasa hivi unatengeneza vita nyumbani, hata kama ulikuwa unagaragara na Yesu. Sijui kama mmenielewa. Wewe imba kwaya, fanya mazoezi hapa, rudi kila siku saa 5 usiku, saa 6. Mama amekaa hapo ndani anakusubiri, unasema baba nimetoka kwenye kwaya. Kuna siku utamuona amebadilika. Siku ya kwanza mama watu watakapo sebuleni atakusubiri, ya pili, ya tatu, wiki, mwezi, mwisho anakuachia chakula mezani. Anakiacha mezani, anaenda kulala. Alafu unasema mama akabadilika. Sio mama amebadilika, ni wewe umebadilika. Ameshafika mahali hilo jambo amelitunza mpaka amechoka, hujui muda, hujali. Hakuna mazoezi ya kwaya mpaka saa 5 usiku. Familia inakuhitaji. Na wewe kutoka asubuhi ulitokea kazini, ulipotoka kazini ukaunganisha kwenye kwaya. Kuna wakati watoto wanatamani kukaa na baba. Kuna wakati mimi nilikuwa natoka alfajiri sana, halafu narudi usiku. Mtoto wetu wakati huo kalikuwa kadogo dogo, kabinti, ndio mtoto wetu wa kwanza. Siku hiyo akaniambia, baba leo upo? Umerudi lini? Yaani kumbe hii toka alfajiri rudi usiku, mtoto anajua nimesafiri. Na namna alivyokuwa anazungumza, unaona ndani yake shauku aliyokuwa nayo ya kumuona baba yake. Wakati wewe hujali, wao wanatamani kukaa na wazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Ili familia ikae vizuri, muda. Hata ibada. Yaani moja ya kitu ambacho wapendwa kinaweza kufanya mnichukie kimojawapo ni swala la muda. Niwe nachelewa kuingia hapa sasa, angalau mmetubana. Unajua hata kama una tabia ya kuchelewa hauwezi kuchelewa kwa sababu sasa si hapo. Bwana asifiwe. Yaani umetengeneza mazingira mazuri kwa kweli, kujenga hiyo nyumba hapo kwa ajili ya watumishi. Hebu tumpigie Yesu makofi. Kwanza mmetuweka sehemu ya kwamba tuko kwenye madhabahu ndani ya kanisa. Kuna mambo mengine ambayo huko hatupishani nayo. Najua hizo nyumba za kulala gani unaingia, sio tu unanyunyiza damu ya Yesu, wengine wanataka kumwaga kabisa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Ila ukienda pale unajua kwa kweli nina sababu tu ya kunyunyiza hata tone moja. Bwana asifiwe. Lakini huko kwingine huko unatamani kutafuta mapipa umwage kabisa damu ya Yesu. Sasa lakini pia ni karibu, hapatumii muda. Hata dakika 2 haziishi. Mimi nimeshafika madhabahuni. Bwana asifiwe. Sasa ukikutana na mtu anachelewa kuingia madhabahuni, afu ndio mtumishi, lakini pia kutoka, anaweza akafuta kila kitu ambacho ni kizuri. Hasa zile ibada za morning glory. Yaani ujifanye mtu unakomaa hapa unafundisha mpaka saa 3, uone kama hujabaki mwenyewe. Kwani kwa sababu muda ni wa muhimu sana. Yaani mwisho unabaki. Hata hawa ndugu zangu wa praise team ambao wanajitahidi, hawa wanajitahidi kwenye muda ndio wanawahi mpaka sisi tunatoka, wao ndio wa mwisho. Unashangaa na wenyewe wanaondoka. Kwani kwa sababu haujali muda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili tufanikiwe kwenye maisha yetu, swala la muda ni la muhimu sana. Mwambie jirani yako muda. Mwambie tena muda. Mwambie jali muda. Asubuhi nilisema watu wengi waliofanikiwa duniani, wenye mafanikio makubwa, ni watu ambao wanajali muda. Ni watu ambao wanajua thamani ya muda kwao. Hawachezi na muda. Kila muda kwao una kitu cha kufanya. Hawalalamiki nyakati. Watu wanayejua majira, kuna watu wanaosoma majira, wanaojua majira, hawalalamiki nyakati. Zikija nyakati za kiangazi wao ni fursa, zikija nyakati za masika wao ni fursa. Hawalalamiki ukame. Yaani kuna watu wengine, wewe ukisema maji yamekatika kwao ni fursa, maana yake watauza maji. Kuna watu ukisema umeme umekatika kwao ni fursa, watauza majenereta. Hawalalamiki nyakati, wamejipanga kwa namna zote. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke Mshunami anasema, mtandika punda, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo, najali muda. Hii safari natakiwa nifike kwa wakati, usinipunguzie mwendo nisipokuambia, kwa sababu najali sana muda. Hii safari thamani yake inatunzwa na muda. Ili nifike salama, muda ni wa muhimu sana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli kutenda, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Watu wenye akili ya kujua nyakati. Yaani kuna watu wanajua Kahama baada ya miaka 20 itakuwaje, Kahama baada ya miaka 10 itakuwaje. Kwa hiyo natakiwa mimi nianze kwenda mbele zaidi, niwekeze kitu gani baada ya huo muda, kwa sababu ni watu wenye akili ya kujua nyakati. Vichwa vyao hao watu walikuwa 200.
Ndugu zao wote wakawa chini ya amri yao, kwamba mtakachokisema huu ni majira ya kufanya hiki, huu ni wakati wa kufanya hiki, sisi tutawasikia. Wote wakawa chini yao. Kwa nyakati hizi ukiwekeza kitu Kahama utafeli. Kwa nyakati hizi ukiwekeza kitu fulani Kahama hii utapatia. Ni kitu ambacho kinaweza kukupeleka muda fulani. Hiki unachotaka kuwekeza hapa umekiona ndio kinaenda ndio, lakini cha msimu wa mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja hakina kazi. Hiki unachotaka kuwekeza hiki sasa hivi unaweza kupata shida kidogo, lakini baada ya miaka miwili mitatu kitachanganya na kitaenda miaka karibu 20. Wana wa Isakari wenye akili ya kujua nyakati na kuyajua yapaswa kuyafanya, vichwa vyao walikuwa 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Watu wanaojua muda, watu wanaojua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawachezi na muda. Nisema asubuhi kuna mtu mwingine akiamka yeye anakaa na TV. Tamthilia zote anazifahamu. Halafu maisha yamempiga, anaona hana kitu cha kufanya. Lakini wakati huo huo umri unaenda. Kwa sababu ukikaa sebuleni siku ikisogea usije ukafikiri kwamba umri umesimama, ndio unaenda. Yaani ndio unaenda. Na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukosa kitu cha kufanya kwa sababu yoyote, kwamba kwa sababu ya fedha au ya kitu chochote, hayupo. Kama ni biashara, hakuna mtu yeyote asiyekuwa na mtaji. Ila tunakaa tukifikiri hela tulizonazo haziwezi kufanya kitu, halafu muda unaenda. Wanaokumbuka semina ile niliyopita niliwapa ushuhuda, kama mnakumbuka. Niliwapa mshuhuda wa mwanamke ambaye ni mtu ana mamilioni, ni milionea, lakini alianza na biashara ya vitumbua. Wangapi wanakumbuka ushuhuda? Au sijasema hapa? Vitumbua, unajua biashara ya vitumbua? Sasa nani anaweza kukosa mtaji wa vitumbua? Hakuna. Unafikiri vitumbua unahitaji mtaji wa shilingi ngapi? Vitumbua. Niliulizwa mama akasema 10,000 labda 20, yani 20,000 mtaji mkubwa. Unafanya biashara ya vitumbua. Tena kwa hapa huku kwenu ambako mchele ndio wa kutosha. Unafanya biashara ya vitumbua. Mama ameanza kufanya biashara ya vitumbua yeye na mume wake. Na ametolea hilo jambo ushuhuda madhabahuni. Ndio maana mimi sina wasiwasi wa kulisema. Ukishasema madhabahuni, umesema hili liko wazi. Anatoa ushuhuda. Na nisikilize, huku kichwani hana darasa hata moja. Anafanya biashara ya vitumbua. Anauza vitumbua. Ngoja nikukumbushe, kama ukuwepo basi usikie. Alipokuwa anafanya biashara ya vitumbua, akawa ana mteja ambaye kila siku ananunua vitumbua anaenda navyo kazini. Wakati wa kunywa chai yake kitafunwa chake ni vitumbua. Kila siku, mpaka wenzake anamwambia, wewe mbona unapenda vitumbua sana? Sema yani vitumbua ni vizuri, ni vitamu. Wakapatikana wawili watatu kwambia, hebu tuletee na sisi kesho vitumbua. Walipokula mmoja wapo akasema, kwa kweli vitumbua nimevikubali. Hebu kesho uniletee nimpelekee ndugu yangu ana hoteli. Nimshawishi anunue vitumbua aweke pale. Akaletewa, akampelekea ndugu yake mwenye hoteli, akamshawishi. Alipomshawishi akakubali, asema niitie huyo anayetengeneza. Alipoitiwa wakazungumza biashara ya vitumbua, kwamba nitengenezee vitumbua kila siku kiwango hiki. Akawa anatengeneza vitumbua. Wakakubaliana na mume wake, hela za vitumbua vinavyoenda pale kwenye ile hoteli visiguswe, isiguswe. Kama kuna matumizi tutumie hizi ambazo tunauza tu huku mtaani. Wakazikusanya hizo hela mpaka wakanunua mashine ya kusaga. Sijui kama unanielewa.
Walipokuwa wananunua mashine ya kusaga, mashine zingine zote zinasaga unga ni chenga chenga, wao unga wao ni laini kweli. Wateja wakamwambia, kwa nini mnatuacha tukakoboe huko tunakuja kusaga? Si mtuwekee na mashine ya kukobolea. Wakakusanya hela za vitumbua na zile wanazopata kwenye kusaga, wakanunua mashine ya kukobolea. Wakaenda hivyo wakanunua mashine nyingine ya kusaga na kukoboa. Wakaenda hivyo, matokeo yake wakawa wananunua mahindi, halafu wanakoboa na kusaga, wanapaki kwenye viloba unga wa kilo 5, kilo 10, kilo 25, kilo 50. Wana supply kwenye maduka ya jumla. Wakawa wanafanya, wakawa wanapata soko kubwa kwenye ule mkoa. Sasa wamekuwa mtaji. Mama ndio anamwambia baba, zungusha hapa niende Dar es Salaam katafute soko. Akaenda Dar es Salaam akatafuta soko, akapata soko, akawa anapeleka unga Dar es Salaam. Akakutana na mwenzake rafiki yake, wanazunguka huko Kariakoo. Akamwambia, mbona naona kama huko Kariakoo watu ni wengi hivi, nikipata frame hapa sinaweza kufanya biashara. Unataka? Akamwambia inawezekana, ngoja nikutafutie. Akatafuta frame, akaanza biashara ya nguo. Akamwambia baba, baki na unga, mimi niko Dar es Salaam, kama kuna vijana hao watumiwa kideta unga mimi nitawapeleka kwenye masoko, lakini nabaki Dar es Salaam nafanya biashara ya nguo. Mama akaanza duka. Ukumbuke hana darasa hata moja, ila anajua kusoma na kuandika. Alifundishwa na rafiki yangu, mchungaji anamfahamu. Huyo rafiki yangu alipita, Bartolomeo Mtenga, alipita kushuhudia uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Yule mama akaokoka. Alipokuwa ameokoka akanambia, mtumishi, huku ndani kwangu pamoja kwamba nimeokoka, lakini na maumivu, nasikia jeraha huku ndani. Akamuuliza kitu gani? Akasema, natamani ningejua kusoma niwe nasoma Biblia. Unajua sijui kusoma na kuandika. Akasema basi nikija nitakufundisha neno la Mungu, lakini pia nitakufundisha ujue kusoma na kuandika. Kwa amefundishiwa nyumbani kwake A, E, I, O, U mpaka akafika mahali anajua kusoma na kuandika, lakini hajasoma shule hata darasa moja. Mtaji wake wa nguo umekuwa, hanunui tu kwa wafanyabiashara wa jumla pale Kariakoo, anapanda ndege anaenda China. Baba anaendelea na unga, anaenda China, anaenda China. Huu ushuhuda anautoa umefika vipi? Imefika ni kipindi cha kuelekea sikukuu ya Christmas, mwezi wa 11 hapo anawatafuta wafanyabiashara wenzake wanaoenda China, kwa sababu kila akienda alikuwa anaongozana na watu. Kila anayegusa anamwambia mimi nina mzigo wa kutosha Christmas na mwaka mpya. Akafikiria nikae dukani hakuna mzigo, akaamua kupanda ndege, ila mtihani, naenda kuwasilianaje na Wachina? Maana yake siku zote nasaidiwa na wenzangu. Amefika pale kwenye duka ambalo ananunua, Mchina mmoja ametokea, amemtazama tu hivi, akamsemesha Kiswahili. Ameona hizi sura za Watanzania. Alipomsemesha Kiswahili akafurahi, akamchangamkia kweli. Akaambia, habari za Tanzania nzuri. Sasa mimi nimekaa sana Tanzania. Huku asema nimekuja nanunua mzigo hapa hapa na mimi ni mteja wao, nanunua mzigo. Akamwambia sasa ninaomba unisaidie mawasiliano, nisaidie waelezo, wananifahamu lakini hapa lugha hatutaelewana. Akamwambia hamna shida. Akawasaidia, akamsaidia, wakaongea mzigo anaotaka. Hajatueleza mzigo aliokuwa anautaka kwamba ni kiwango gani, dola ngapi, shilingi ngapi za Tanzania. Ila alipokuwa anataka kununua mzigo, wale Wachina wakasema mbona kwa kipindi hiki unachukua mzigo mdogo? Akamwambia sina hela. Wale Wachina wakamwambia tutakukopesha. Sasa anatueleza mzigo aliokopa kwamba wale Wachina walimkopesha mzigo wa milioni 300 za Kitanzania, milioni 300. Alipokopeshwa mzigo wa milioni 300, kinachomfanya aje kutoa ushuhuda ni kwamba jamani, kabla hatujafikia Januari, mimi nimeuza ule mzigo nimepata milioni 650. Ule mzigo wa milioni 300 amepata milioni 650. Kwa hiyo ametengeneza faida milioni 350. Kwa ndicho ambacho kinamfanya aje atoe ushuhuda. Nimefika nyumbani kwake, amejenga pale Dar es Salaam. Ukiangalia, ukiambiwa ni mtu ametoka kwenye vitumbua, utashangaa. Nyumba yake huko aliko, ukitema mate kufika chini Inachukua muda. Si unaelewa eh? Manake yuko huko juu. Na sio kigorofa cha kusema ni gorofa cha kuchoka. Mahali alipo ukitaka kiwanja uwe na milioni labda 700. Ukitaka kiwanja. Wewe unasema hakuna kitu cha kufanya. Huyu mama anajua kwamba kuna mazingira nikipunguziwa mwendo sitafika kwa muda ambao natakiwa. Na sisi kwenye maisha kuna mahali tumepunguziwa mwendo kwa sababu tumewekewa mitazamo hasi, tumewekewa fikra ambazo tunafikiri hatuna uwezo, tunafikiri hatuwezi kufanya kitu fulani, tunafikiri hiyo vitu vinafanywa na watu fulani, tunafikiri ni vitu vya watu fulani. Kumbe ni mkakati wa adui kutaka kukamata fikra ili akupunguzie mwendo usifike kwa wakati. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Lazima tuseme hivi, usinipunguzie mwendo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenye kufahamu thamani ya muda wanajua hapa nafanya nini, wakati huu nifanye nini, muda huu nifanye nini. Hawakubali kwa gharama yoyote kulalamikia muda kwamba haya majira ni majira ambayo nafikiri siwezi kufanya kitu. Wanatengeneza mazingira, kila muda lazima uingize. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ngoja niseme na wewe juu ya tabia za watu ambao hawajali muda. Sijui kama nimeshawahi kusema, lakini niseme na wewe juu ya tabia ya watu ambao hawajali muda. Yaani anaona muda wote nitakaofika ndio huo huo. Yaani anaenda kanisani, muda wote nitakaofika ndio huo huo. Yaani kuna watu hata ungemwambia ibada gani, hata ungemwambia tuna ibada tatu, nyingine itaanza saa 6 na saa 6 atachelewa. Ile ya 12 atachelewa. Ibada ya kwanza, ya pili atachelewa. Ukimwekea ya tatu, baba mchungaji, hata ikiwa inaanza saa 6 na yenyewe atachelewa. Ni watu ambao wamesha feli kwenye muda na hawana shida, wanaona kitu cha kawaida, ni maisha tu ya kawaida. Ngoja nikupe tabia za watu ambao hawajali muda. Jambo la kwanza ni watu ambao wanaamini kuwa muda siku zote upo. Ni watu ambao wanaamini kwamba muda siku zote upo. Yaani, hiyo sio lazima nifanye saizi, nitafanya tu wakati wote, nitafanya tu siku yoyote. Sio lazima sana, nitafanya tu siku yoyote. Ni watu ambao wanaamini kuwa muda siku zote upo. Lakini jambo la pili ni watu ambao hawajibiki au hawajishughulishi kwa bidii katika mambo yao. Hakuna kufanikiwa chini ya jua. Nasema kweli katika jina la Yesu. Hakuna kufanikiwa chini ya jua bila kuonyesha bidii. Kwenye mambo yoyote unayotaka kwenda kwenye kiwango cha juu cha mafanikio, ni lazima juhudi, bidii ionekane. Usipokubali kuonyesha bidii, utafanikiwa kwa kiwango chako hicho hicho. Wanaoonyesha bidii wataenda juu zaidi. Yaani kwenye maeneo yote wapendwa, mpaka shule. Hakuna kufaulu kama hauonyeshi bidii kwenye kusoma. Hata kuolewa, hata kuoa. Hakuna kuolewa kama hakuna mtu aliyekutathmini, aliyekuona kwamba huyu mwanamke ninamuona kwenye mambo yake ana bidii, huyu mwanamke anajibidisha kwenye 1 2 3, nani wa kuchukua? Saa nyingine unasema huolewi. Siku moja, unajua mke wangu ni tunazungumza kirafiki, ndio tumeanza kuolewa, kuoana kipindi kile, bado ni vijana. Nikamwambia wewe inabidi unishukuru, tunataniana. Na wakati hatuitani baba fulani, maana tulikuwa tuna mtoto. Kaambia tunaitana dia.
Ambia dia, inabidi unajua unishukuru. Yaani nimeacha wasichana wote hapa Dar es Salaam mpaka nimekufuata huko kwenu huko, nimekuja kuchukua. Kaniambia wapo lakini hawajakaa mkao wa kuolewa. Nikamwambia unasemaje? Kaniambia unajua sio nakutania. Mimi nimekuja Dar es Salaam kwa kipindi tu ambacho nimekuja, ninawaona hao wadada walivyo. Wanaweza wakavuta muda. Yaani kuna mtu unamuona ana kiu ya kuolewa lakini hajakaa mkao wa kuolewa. Akanipiga na darasa vizuri na likakolea, nikafaulu kabisa. Nikakubaliana naye. Anambia, hivi unafikiri hawa wakaka wanapiga makofi na wadada huku kwenye fellowship, halafu mtu ananyanyua mdomo, mimi bwana, mimi bwana nikiolewa mwanaume sijui hanichezei, hafanyi mvulana anadaka kwamba kumbe nikioa hapa ni shughuli. Mazingira tu ya pale fellowship wanahitaji wavulana kuona bidii ambazo wadada wanafanya. Mazingira ya pale kanisani wanahitaji kuona. Yaani hata mkisema usafi, zamu ya usafi kanisani, wenzio wanakufuatilia tu. Kwenye usafi zamu yenu mnafanya nini? Huyu anafanyaje usafi? Juhudi yake ikoje? Wanaangalia tu. Wewe unafikiri ufuatili, kumbe unafuatiliwa. Akaniambia hajakaa kwenye mkao wa kuolewa. Yaani unataka uwe kila kuna kijana mmoja alisema, jamani, nimepiga mkono mimi kila gari nikipiga mkono linapita linapita. Yaani ameenda kwa dada huyu amegoma, ameenda kwa dada huyu amegoma, ameenda kwa dada huyu amegoma. Anasema sasa nafikiri niache tu nisioe. Sasa kila gari linalopiga mkono linapita. Kila gari linalopita wanasoma kwamba haufanani kuwa baba. Bwana asifiwe. Yaani unajua wanawake wakati mwingine tunawasingizia kwamba wanataka labda mwenye hela, mwenye hela. Kuna vingine ambavyo sio hela, anataka tu huyu nikikaa naye, nikisema ni mume, ndio amefiti, ni mume. Sio mume lakini haeleweki. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bidii. Lazima uonyeshe bidii kwenye mazingira yote. Watu ambao hawajali muda ni watu ambao hawajibiki, hawaonyeshi bidii. Jambo la tatu ni watu ambao wanaamini juu ya kesho. Yaani mipango yao, mambo yao hawezi kutengeneza leo, wanaamini kesho, hata kesho, hata kesho, hata kesho. Na kesho anasema hata kesho. Na kesho anasema hata kesho. Nne, ni watu ambao wanarizika na mambo madogo madogo. Amepata hela ya kula basi. Ni watu ambao hawajali muda. Amepata hela ya kula basi, amerizika. Usirizike na vitu vidogo vidogo. Mungu amekuweka kwenye mambo makubwa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameweka kwako. Usirizike na vitu vidogo vidogo. Kama unahitaji ufike kwa wakati, ni lazima pia usirizike. Leo umefanya hiki, tafuta kwenda juu zaidi. Leo umefanikiwa kwenye hiki, tafuta na kingine kikubwa zaidi. Jambo la tano ni watu ambao hawataki kuzitumia akili zao sana, wala hawataki kuchosha akili zao. Jamani, tumepewa akili ili tuzitumie ipasavyo. Usikubali akili yako ilale. Amen. Nasema hivi, akili yako ni kiwanda. Usikubali akili yako ilale hata siku moja. Watu wengi wanaofanikiwa ni watu wanaosumbua sana akili zao. Sasa wasiojali muda hawahangaishi vichwa vyao. Wakati kuna watu wengine wananunua na watu wanaowalipa mshahara wawasaidie kufikiri. Anamnunua mchumi. Yaani yeye akiona mimi kufikiri kwangu kumefika hapa, anatafuta mtu ambaye anajua huyu uwezo wake wa kufikiri ni kule. Nitakulipa mshahara wowote unisaidie kufikiri.
Nyie msiwaone hawa matajiri sijui kina Bakhresa na nani wote mkafikiri kule kufikiri ni kwao peke yao. Wana wachumi zaidi ya mmoja wawili wamewaweka huko wasaidie kufikiri kwamba hapa, sikiliza, tengeneza ice cream. Ice cream ya 500 tengeneza. Si tumeona, tengeneza. Na kuna watu watazalau, unauza lamba lamba, unauza ice cream, lakini baada ya miaka 10 wakizinduka na wenyewe kutaka kutengeneza ice cream. Maana tabia za Watanzania wengi ni kuiga. Kishaona mtu ameanzisha kitu, ameona kinalipa, na yeye anaiga. Unaiga mwenzio tayari ameshakamata soko kila mahali. Hata ukienda cha kwako hakiaminiki, yeye ameshaaminika kila mahali. Watu ambao hawajali muda, wavivu kufikiri. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shughulisha ubongo wako, usiwe mvivu wa kufikiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la sita, hawana uvumilivu wa kusubiri jambo la Bwana. Hawana uvumilivu wa kusubiri kitu cha Bwana wakati wowote. Ni watu ambao wanakata tamaa sana. Akiahidiwa na Mungu kwamba nitakutokea kesho, hapo walipoambiwa tukutane anahama. Hawana uvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la saba, ni watu ambao wanataka mafanikio chap chap. Yaani anataka amemaliza degree leo apate kazi mwaka huo huo, mwaka huo huo ajenge nyumba, mwaka huo huo anunue gari, mwaka huo huo aoe. Akikuta we una gari, kumbe hajui umelitafuta zaidi ya miaka 20. Akikuta wewe una nyumba, hajui kumbe wewe umeitafuta zaidi ya miaka 20. Yeye anataka ametoka chuo, mwaka mmoja huo huo ufanye mambo yote. Anataka ameanzisha biashara, mwaka huo huo biashara imfanyie kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mazingira haya adui lazima akukamate. Anakupunguzia mwendo. Anakupunguzia mwendo. Mungu akipenda kesho nitazungumza sana namna ambavyo anatumia adui fikra za mtu kumpunguzia mwendo. Naomba usimame. Hebu chukua na sadaka yako. Ni o napo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama
Salama
rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama
rohoni, ni salama salama
Ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Hebu weka mikono yako yote miwili kifuani pamoja na hiyo sadaka. Weka mikono yote miwili kifuani pamoja na sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kusema nami jioni ya leo tena. Wewe ni Bwana unayenifahamu mahali nilipo na ninapotakiwa kufika, muda ambao nimechelewa unafahamu. Adui ametumia akili zangu, mawazo yangu, fikra zangu, nafsi yangu ili nifikiri kwa uzito. Ninaomba huruma yako katika jina la Yesu. Nimetambua ya kwamba kuna mahali umekusudia kunipeleka na ulitaka nifike kwa wakati na kwa muda, lakini adui ametengeneza mkakati, ametengeneza mkakati wa kushika fikra zangu na mawazo yangu. E Bwana, nisaidie, nisaidie jioni ya leo kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila uzito uliowekwa kwenye fikra zangu katika jina la Yesu ili kufikiri kwa mafanikio, ninaomba saa hii uondoke, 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 uondoke. Kila uzito ndani yangu, kila uzito ndani yangu, kila uzito ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huo uzito uondoke, huo uzito uondoke, huo uzito uondoke, huo uzito uondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu peleka damu ya Yesu kwenye huo uzito, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Wakati mwingine unafikiri sina cha kufanya, kumbe ni uzito, fikra tu zimetiwa uzito hapo. Wakati mwingine unafikiri hapa ndio penyewe nimefika, kumbe ni fikra tu zimetiwa uzito. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya mwana kondoo, peleka damu ya Yesu. Nilipokuwa hapo madhabahu nimesikia sana hicho kitu, ndio maana nikakwambia kesho utakizungumzia. Tamani ningekizungumzia kule mbele, lakini utakizungumza kesho, kwa sababu kuna fikra za mtu. Wakati mwingine nimekaa hapa ninaona kabisa wa uzito ndani ya mtu, ninaona wa uzito, ninaona wa uzito uliotengenezwa, ninaona wa uzito uliotengenezwa, ninaona uzito. Nimefika mahali mpaka wa uzito unataka kutuambukiza na sisi. Hakuna wa uzito, kwa jina la Yesu lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke. Ndio, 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 ndio. Iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, iachilie, iachilie, iachilie. Wewe una uwezo wa kufikiri mambo makubwa, una uwezo wa kufikiri. Ndani yako kuna kama kampuni, ndani yako kuna viwanda, ndani yako kuna mambo makubwa. Adui hataki kukuonyesha hayo. Adui anakuonyesha unyonge na udhaifu. Adui anakuonyesha ili akupunguzia mwendo, ili usifike kwa wakati. Kataa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kuna mtu hapa fikra zake natakiwa ziachiliwe, afikiri, afikiri, afikiri kwa mapana na kwa kina. Kuna mtu fikra zake ziachiliwe kwa jina la Yesu. Peleka hiyo damu ya mwana kondoo, peleka, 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 peleka. Nataka kile ambacho kiko ndani kiachiliwe, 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 kitoke, kiachiliwe, kitoke, kiachiliwe, kutoke, kiachiliwe, kitoke. Ndio, peleka damu ya mwana kondoo. Hizo fikra ndio adui achia, adui achia, adui achia, adui achia, adui achia. Ndio, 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 damu ya Yesu, damu.
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende kwenye hizo fikra, kwenye hizo fikra, kwenye hizo fikra, ndio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui, achia, achia hizo fikra, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu ipite kwenye hilo lango la fikra, kwa damu ya mwana kondoo, kwenye hilo lango la fikra ambalo adui amesimama, katika jina la Yesu, achie, achie, achie. Hakuna kupunguziwa mwendo kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyanyua sadaka yako juu. Tamka neno kwa ajili ya sadaka. Mungu uliye hai, pokea utukufu na heshima kwa sababu ya uaminifu wako kwetu na upendo wako mkuu. Nalitukuza na kuliinua jina lako kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wako kwenye hii madhabahu. Umetupa neema na kibali cha kuisogelea madhabahu yako. Tunaomba utuhudumie. Tunaomba usituache tubaki jinsi tulivyo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumekuja kwenye madhabahu yako, tumeshika na sadaka, tunaomba zipokee, zikapate kuzaa matunda kwenye ufalme wako. Tukubalie Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mimi huwa wakati mwingine ni muwazi. Kuanzia kesho tutakuwa tunapiga kweli kweli kimaombi. Amen. Nimekwambia ni muwazi. Nilikuwa natembea ninaona uzito usio wa kawaida. Alafu nikamuuliza Mungu. Akaniambia fikra, kwa tutashughulika na hicho kitu kwa hasira kubwa sana siku ya kesho. Mungu akuandae, jiandae ili tumlingane Bwana. Amen.
Nikualike katika ibada ya Morning Glory. Tutaendelea na somo pia hili hili, lakini pia hata jioni wakaribishe na wengine na ufike kwa wakati. Kumbuka tunajifunza pia, usipoelewa umuhimu wa safari, kwa hiyo hauwezi hata ukafika kwa wakati, lakini ukielewa umuhimu, maana yake utachukua hatua zinazokupeleka kufika kwa wakati. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Damu yake Yesu Kristo inaonena mema ikufunike, ikutakase, ikufanyie wepesi katika mfumo wa kufikiri na kuamua kwa wakati, ili uweze kufika mahali kwa wakati unapotakiwa. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana awabariki. Karibuni tumshukuru Bwana na niwatakie jioni njema. Tuonane kesho na tuzingatie muda. Praise.
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie biu
Yasikie, e Bwana,
Bwana